Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika nichukue fursa hii kuwashukuru wanajumuiya wa JUVIKIBA BAKWATA Taifa, wanajumuiya wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, pia kuwashukuru wanahabari wote kwa kuweza kufika kushirikiana na sisi wanajumuiya kuwafikishia kile ambacho tunakusudia kusema. Ama kwa hakika leo tumewaiteni kwa ajili ya jambo kubwa kabisa la uzinduzi wa wiki ya Mufti. Leo tarehe 6 mwezi wa 9 tunazindua kabisa wiki yetu hii ya Mufti kuelekea MUFTI DAY. Lengo la kuzindua shughuli hii au hafla hii ni kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika uongozi wake wa miaka 6 aliyofanya katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kuelekea katika wiki ya Mufti kutakuwa na siku ya Mufti. Siku ya Mufti itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 2021, siku ambayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana ndiyo siku aliyochaguliwa kule katika mkoa wa Dodoma. Ili kuelekea katika wiki hiyo kuna shughuli mbalimbali ambazo zitafanywa na jumuiya yetu kwa ajili ya kuadhimisha wiki hiyo na kwa ajili ya kuadhimisha Mheshimiwa Mufti na kwa ajili ya kuunga mkono kazi na juhudi alizofanya zote katika miaka yake 6. Kwa hiyo wito wangu unatoa kwa jumuiya ya vijana kote nchini, kama vile tulivyokubaliana, waazimishe wiki hiyo kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Pia mashehe wa mikoa, wa wilaya na wao tunawaomba vile vile waunge mkono na wasapoti kazi hizi ambazo tunazofanya sisi jumuiya ya vijana katika kuadhimisha wiki ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Na wiki hii kutakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii ambazo tunafanya, ikiwa leo tutafanya usafi katika eneo letu hili la BAKWATA makao makuu. Kesho tutakwenda hospitali ya Amana, tutakwenda Ocean Road, na kesho kutwa tutakuwa na shughuli hapa za hitma kuombea viongozi wetu wa BAKWATA, viongozi wetu wengine wa Kiislamu kokote, viongozi wa kiserikali na vyama wote tutawajumuisha katika kuombea Mungu wale wote ambao waliotangulia mbele ya haki, bila kuwasahau wazazi wetu kwa ujumla. Lakini pia Mufti atakula chakula na watoto yatima baada, na jioni kabisa kutakuwa na mashindano fainali ya MUFTI DAY ambayo ilianza toka wiki ya jana na Jumamosi iliyokwisha ndio ilikuwa nusu fainali, na kuna vijana 15 wamefaulu kuingia katika fainali. Kwa hiyo fainali yake itakuwa siku hiyo ya Jumatano. Alhamisi Mheshimiwa Mufti atazungumza na vyombo vya habari. Ijumaa ndio siku ambayo ya kilele yenyewe ya shughuli yenyewe tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo hafla kubwa itafanyika na viongozi wa chama ya serikali, wa vyama tofauti tofauti, taasisi za kidini, taasisi za kijamii, wote wamealikwa, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu watahudhuria katika shughuli hiyo. Lakini isitoshe tarehe 12 ndo tunamaliza, tarehe 12 tunamaliza shughuli hii kwa kufanya kutembelea wafungwa katika magereza manne, katika gereza la Ukonga, gereza la Segerea, gereza la Keko pamoja na gereza la watoto au jela la watoto pale maeneo ya Kisutu. Lakini isitoshe tutaenda vile vile Sober House Kigamboni kwenda kuwaona ndugu zetu waliopata matatizo, kuathirika na mambo ya madawa, kuwaombea Mungu na kuwapa faraja ili wasirejee tena katika ile hali ambayo waliokuwa nayo sasa hivi, kwa kuwa serikali inatumia gharama kubwa, wazazi wao wanatumia gharama kubwa, na mataasisi vile vile inatumia gharama kubwa katika kuwahudumia ili kurudisha afya zao zikae katika hali ile ambayo inakusudia. Lakini mwisho kabisa siku ya Jumapili hiyo hiyo jioni kutakuwa na mechi viongozi wa dini, Jumuiya ya Vijana Taifa pamoja na timu ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo itafanyika katika uwanja wa Jakaya JK Complex kule Kidongo Chekundu Mnazi Mmoja. Kwa hiyo kwa wastani hiyo ndio ratiba yetu ya shughuli nzima ya wiki hii. Lakini lengo kuu kama tulivyosema ni kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti kwa kazi na mambo ambayo aliyofanya ndani ya miaka 6. Na kauli mbiu yetu ile ile tunasema kuwa tumekuamini, kazi inaonekana na tunatarajia. Nini maana yake? Maana yake kaaminika Mheshimiwa Mufti, tumemwamini na kazi zinaonekana na kila mtu anaona mambo anayofanya ndani ya miaka 6, lakini tunatarajia makubwa Zaidi ya hayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu atayafanya. Waza, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Pili Athmani Chande, ni mjumbe wa Jumuiya ya Vijana Waislamu BAKWATA Taifa, na hawa niliokuwa nao ni wajumbe wenzangu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo katika eneo hili na kuwa na nyie waandishi wa habari. Kwa uwepo wenu tunashukuru. Lakini sababu kubwa sana ambayo imetufanya sisi tuwepo hapa, kama mwenyekiti wangu taifa Ali Haji Pembe alivyozungumza, leo tunaanza uzinduzi wa MUFTI Day, siku ya Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, ambayo kilele chake kitakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9, na tutafanyia hapa hapa katika viwanja hivi vya BAKWATA Taifa. Katika jumuiya yetu ya vijana, kama vijana vinavyosemekana kwamba kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo na sisi ni moja ya vijana wa kike ambao tupo katika jumuiya yetu. Na kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Mufti ametufanyia sisi jumuiya ya vijana, kwa maana kwamba ameweza umuhimu wa sisi wanawake na sisi kuingia kwenye jumuiya hii ya vijana, kwa maana kwamba kuna vijana wengi ambao wanahitaji malezi, maelekezo na elimu ya Kiislamu kwa ajili ya maadili mema na jinsi ya kuishi katika dunia yetu ambao ulimwengu wa utandawazi. Lakini vile vile tunashukuru pia mwenyekiti wetu Sheikh Ali Haji Pembe kwa kutupokea. Ametupokea vizuri na tuko naye vizuri, na anajua umuhimu wa wanawake na anatusaidia katika kila hali. Na leo hii hapa tumefanya usafi na bado kesho tutaendelea katika kama ratiba yetu inavyosema ya kwenda kutembelea mahospitalini. Kwa hiyo tunaomba sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote kwa pamoja tujumuike kwa pamoja, kwa sababu jambo hili ni la heri. Basi tujumuike kwa pamoja na wote tuwajibike kwa pamoja, kwa kila mtu alipokuwepo ajue kwamba wiki hii ni wiki ya Mufti, basi afanye jambo jema kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kwa ajili ya kuenzi yale yote Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuachia, basi yote na sisi tunayaenzi kwa kupitia vitendo hivi ambavyo ni vyema kabisa na vizuri kwa ajili ya Waislamu na kwa nchi yetu Tanzania. Mimi nawashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza sana, ila nawaombea heri na naomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili la corona. Najua kuna corona kwa sasa. Kila mtu tumepanga utaratibu mzuri sana siku hiyo ya itakapotokea hiyo siku yenyewe maalum ya tarehe 10 ambapo watu watakuwa wengi sana. Kuna utaratibu mzuri ambao tumeupanga. Kwa hiyo tunaamini tutaenda vizuri. Asanteni sana na nashukuru sana.